Wewe mle wacha wewe.
Hapana, lazima uniambie wa, alafu unajua Masaibu ya Onyango. Nakwambia nipe vitu.
Bure kabisa. Masaibu Onyango.
Yes, Gidi.
Unajua Man Njoro huwa ni jirani Onyango. Hiyo si unajua?
Yeye ni neighbor.
Na Onyango huwa amesoma kushinda Man Njoro. Lakini kwa ujanja tu Man Njoro ameshinda Onyi.
Yes.
Sasa Man Njoro amewahi kuwa Tanzania.
Yes.
Onyi hajaienda Tanzania.
TZ hapa.
Hapa Tanzania. Sasa Man Njoro na Onyi walienda Tanzania. Walienda Tanzania kule kwa interview.
Yes.
Walikuwa wameitwa kazi fulani, wameenda interview. Lakini unajua kama vile nimekujuza, Man Njoro amewahi kwenda TZ, so anajua mambo kule.
Yes.
Swali lote akiuliza anajua kuhusu Tanzania. Na Onyi ndio mara yake ya kwanza.
Afrika Bongo.
So kwa vile Man Njoro ndio ilikuwa mara yake, ndio amewahi kwenda Tanzania.
Yes.
Sasa wakaamua kusaidiana kwa ile interview. Wakapanga kwamba Man Njoro ndiye ataingia wa kwanza, ajibu maswali, alafu yale majibu apatie nani?
Onyi.
Apatie Onyi aingie na ajibu.
Mwa Kenya.
Hata si mwa Kenya, ni maswali wanaulizwa tu.
Maswali tu.
Tulia upigiwe story bwana Mlei. Kwa hivyo yale maswali yakiulizwa, Man Njoro atakuwa na jibu, lakini yale majibu atakuwa na anapatia Onyi kwa sababu yale maswali atakuwa narudiwa. Hivyo hiyo ndio ilikuwa siri wameshagundua pale. Unalipata?
Okay.
Okay. Wakaingia kwa interview. Nani bwana Man Njoro ndiye akaingia kwa interview.
Manjoro.
Alipoanza interview pale, swali la kwanza akaulizwa Man Njoro. Na unajua wale wa Tanzania wanajua kwamba Wakenya wajui Kiswahili.
Kweli?
So ikabidi wa translate yale maswali kwa Kimombo ili waweze kuelewa.
Kimombo.
Si Man Njoro ni wa kwanza. Swali la kwanza ikaulizwa. When did Tanzania get its independence? Man Njoro ndo jamaa kuwa ni mjanja, amewahi kuwa Tanzania, kwa hivyo anajua hayo mambo.
Yes.
Akasema it was supposed to be in 1960 but it was postponed to 1961 due to many reasons. Hey!
Hey.
Yani Man Njoro anajua mpaka hiyo yote. Umesikia? When did Tanzania get its independence? Akajibu it was supposed to be in 1960 but it was postponed to 1961 due to many reasons. Akaambiwa correct. Swali la pili. Unajua Onyi sasa ako nje, Onyi anangojea majibu. Swali la pili. Who brought independence to Tanzania? Hilo ni swali ambalo Man Njoro ameulizwa pale, swali la pili. Man Njoro anajua hiyo. Akasema so many participated but it was Mwalimu Nyerere who finalized it. Hey, hey, hey.
We.
Man Njoro akaambiwa correct. Swali la tatu. It is believed that in the planet Mars there is life. Is it true? Hiyo ni Man Njoro ameulizwa swali. Man Njoro kama kawaida una ujanja yake akasema so many say so but it has not been scientifically proven.
We.
Hey. Kaambiwa correct. Na akamaliza interview.
No.
Akaambiwa sasa aende aite huyo mwenzake pia aingie ndani.
Onyi.
Hey. Sasa si Man Njoro na maswali yote na majibu yote.
Yes.
Akapatiwa nini? Shika. Ingia. Maswali ni rahisi, ni mboga, we jibu tu. Jibu vile limejibu. Sio nyia maona, ai, majibu ndio haya. Onyi kaingia ndani. Onyi kaingia ndani. Akaangalia angalia room. Akaangalia wale wana interview. Akakaa chini. Haya, yule jamaa wa interviewer akaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza, when were you born? Oji, unajua ako na kwa Kenya yake. Hiyo La kwanza, Onyi akasema it was supposed to be 1960.
Yes.
It was supposed. Wala vile, wacha nimalize. Onyi akasema it was supposed to be 1960 but it was postponed to 1961. Hiyo ni jibu la kwanza. When were you born? Haya. Sasa yule Mtanzania akashangaa na huyo Onyango bana. Huyu jamaa anasema nini bana? Nimemuuliza when were you born? Yeye anasema it was supposed to be 1960 but it was postponed to 1961. Akaruka kwa swali ya asema what? Akauliza Onyango, what? Who is your father? Huh? Unajua jamaa? What? Who is your father? Onyi akasema ati ngoja buleni jibu wala. Akasema so many participated but it was Mwalimu Nyerere who finalized it. Yanajibu swali la pili. Onyi anajibu swali la pili. So many participated but it was Mwalimu Nyerere who finalized it. Eh? Sasa yule Mtanzania ikafika mali enyewe akashangaa na huyu jamaa. Huyu jamaa anajibu mambo gani tena hapa?
Ah.
Swali la tatu na ya mwisho.
Eh.
Yule jamaa hata ikuwa ni swali, akasema oh my God, are you crazy? Are you crazy? Onyi akasema so many say so but it has not been scientifically proven. Onyi alikula moto nakwambia.